Tumeitwa kutenda haki na huruma. Maisha yetu, nafasi ambayo Mungu amekupa ya kuishi duniani ni ili utende haki na huruma. Na mimi ni kiongozi wa dini, lakini pamoja na kuwa kiongozi wa dini, ni vizuri sana kuwa muumini wa utu kuliko kuwa muumini wa dini peke yake. Ni vizuri sana. Itikadi ya dini, imani ya dini na mambo yake mengi yanaweza kukufikisha mahali ukabagua, ukasema huyu si wa imani yangu, huyu haamini kama mimi. Lakini ukiwa muumini wa utu, unaweza kufanya haki na huruma katika maisha yako ya kila siku. Na ni maombi yangu, pamoja na kuwa muumini mzuri wa dini, lakini pia uwe muumini wa utu wa mtu. Na kwa bahati nzuri sana, siku ya mwisho kwenye final judgment hatutahukumiwa kwa sababu ya matendo ya dini, labda ubatizo, kipaimara, sijui kunena kwa lugha, kujazwa Roho Mtakatifu. Hatutahukumiwa kwa sababu ya dini, lakini tutahukumiwa kwa sababu ya utu katika kutenda haki na huruma. Yesu akasema siku ile atakapotuita atatutenga kama kondoo na mbuzi, walio upande wa kuume na walio upande wa kushoto. Atawaambia wale walio upande wa kushoto, ondokeni kwangu, muende katika moto ulioandaliwa na jehanamu ya milele, kwa sababu nilikuwa na njaa, hamkunipa chakula; nilikuwa na kiu, hamkunipa maji; nilikuwa gerezani, hamkuja kuniona; nilikuwa ni uchi, hamkunivalisha nguo. Ndipo wale watakaposema, lini Bwana tulikuona? Naye atawaambia, kwa kadiri mlivyowatendea wadogo hawa, mmenitendea mimi. Halikadhalika na wale wa upande wa kuume akiwaambia, ingieni rahani mwa Mungu wenu mpate kupumzika, kwa sababu nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkanipa maji, nilikuwa mgonjwa mkaja kuniona, nilikuwa kifungoni mkaja kunifariji. Watauliza, lini Bwana tulikuona? Anasema, kwa kadiri mlivyowatendea wadogo hawa mmenitendea mimi. Na hiyo ndio hukumu ya mwisho. Hatutahukumiwa kwa sababu tuliokokea kanisa fulani lilojazwa Roho Mtakatifu na watu wananena kwa lugha. Hakuna hukumu ya namna hiyo mbinguni. Haki na huruma, tumeitwa kutenda haki na huruma. Hebu tuondoe matendo ya kinyama, matendo ya ukatili. Kuna watu ni waumini wa dini, ni waumini ukiwaona, lakini wana ukatili mbaya, hawatendi haki, pamoja na kuabudu katika dini wanayoabudu, lakini hawatendi haki, hawana huruma. Sasa mbingu, hukumu yetu ya mwisho na nafasi ya mbinguni ni kwa kadiri ulivyowatendea wengine. Kwa hiyo angalieni sana, na Mungu atusaidie katika siku hii ya kukumbushana matendo mema, kutenda haki na huruma. Mungu atupe neema katika maisha yetu. Narudia tena kusema ni vizuri kuwa muumini wa dini, na mimi ni kiongozi wa dini, lakini ni vizuri zaidi kuwa muumini wa utu. Dini zilikuja zikakuta utu. Kabla ya dini kulikuwa kuna utu, na utu ni utu uliowekwa na Mungu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Hayo makofi hayatoshi, tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ni maombi yangu Mungu akupe neema ya kuwa muumini wa utu.